Kwa jina naitwa Idi Mgeni, wakili wa serikali mkoa wa Mbeya, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mbeya. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mbeya pamoja na chama cha mawakili wa serikali mkoa wa Mbeya, leo tumeungana pamoja hapa kuwakutanisha mawakili wa serikali mkoa mzima wa Mbeya katika mafunzo haya maalum kwa ajili ya kujengeana uwezo pamoja na kubadilishana uzoefu katika masuala mazima ya sheria. Mada mbalimbali zitatolewa hapa leo, maana tumewalika wataalamu mbalimbali watatupa mada mbalimbali zikiwemo mada za uendeshaji wa mashauri ya uchaguzi na uendeshaji wa mashauri kwa ujumla, lakini pamoja na kujengeana uzoefu katika masuala mazima ya sheria. Tumeangalia mkoa wa Mbeya tuna tatizo kubwa sana la unyanyasaji na makosa haya yako mengi yanatokea mahakamani. Kwa hiyo tukaona ni vizuri mawakili wetu wakapata kujua au wakapata uzoefu kuhusiana na mada hiyo ya unyanyasaji. Hivyo tumeleta mtaalamu mmoja ambaye atawapitisha mawakili kuhusiana na masuala mazima haya ya haki pamoja na usalama wa mashahidi, lakini na unyanyasaji kwa ujumla. Kwanza ni kujengeana uwezo, lakini kubadilishana uzoefu. Tatu ni kutambuana, sababu sisi mawakili wa serikali tunafanya kazi kwa kutegemeana. Mmoja anaweza kuwa ni mtaalamu wa hili au mwingine amebobea katika hili. Kwa hiyo tunapokutana hivi leo hapa tunatambuana na kujengeana uwezo, lakini vile vile kusaidiana kubadilishana mawazo na utaalamu. Hapana, tatizo haliko hapo. Tatizo lipo kwenye makosa yenyewe. Kwa kuwa tumeona makosa ni mengi yanajitokeza katika jamii, basi tukaona ni vizuri na mawakili wetu tukawajengea uwezo wafahamu nini kiko katika jamii na nini wafanye ili kuweza kukabiliana nayo. Sisi tumejiandaa vizuri na ndio maana leo hii yuko mtaalamu atawapitisha mawakili wetu katika namna ya kuendesha mashauri haya ya uchaguzi na kuwa tayari kujua kwamba huko mbele kuna uchaguzi, kwa hiyo wawe tayari kwa lolote lile litakalotokea ambalo litawahusu mawakili huko mbele. Ushauri wangu katika jamii wajue kwamba mawakili wa serikali tupo katika jamii hii na tunaendelea kuisaidia jamii. Kwa lolote lile ambalo watu wanataka ushauri, basi tunawakaribisha ofisini kwetu waje tuendelee kwa shauri masuala yote ya masuala ya sheria.